Aweze kupokea tuzo kama nilivyotangulia kusema. Basi nichukue nafasi ya kualika viongozi wa kamati tendaji wenzetu ili muweze kumkabidhi baba paroko tuzo ambayo pamoja na cheti cha pongezi, ili tuweze kumkabidhi hivi vyote baba mwenye parokia. Tunaomba baba paroko usogee hapo mbele kidogo ili uweze kupokea tuzo hiyo pamoja na hati ya pongezi. Karibu baba. Makofi mengi sana kwake. Basi hiyo ni hati ya pongezi. Baada ya hati sasa anakabidhiwa tuzo yenyewe ya wa nafasi ya tatu. Makofi mengi sana kwake. Asante sana baba. Sasa baada ya kumkabidhi niweze kukukaribisha hapa uweze kusema machache na hatimaye kumkaribisha baba askofu msaidizi kwa ajili ya kuwapatia waamini baraka za kumkaribisha. Karibu.
Asante sana Baba Mwenyekiti, Mwenyekiti Msaidizi, Halmashauri ya Walei Kanisa Kuu, kwa kunipatia fursa hii na mimi niseme chochote katika hafla hii. Mhashamu Baba Askofu Wilbrod Kibozi, Mheshimiwa sana Padre Simon Swaga, wakili paroko, wapendwa ndugu zangu watawa wote na ndugu zangu waumini, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Basi nimepewa fursa hii niongee na ninyi katika hafla hii ambayo ilitakiwa ifanyike tarehe 19, lakini iliingiliwa na tukio maalum la uzinduzi, ndio maana ikalazimika kuhamisha Jumapili ya leo ili tupate fursa ya kumkaribisha rasmi Baba Askofu Msaidizi katika parokia yetu ambamo anaishi. Tumeona kazi zake, bidii ya uchungaji, pastoral zeal. Kwa kweli ingekuwa ni kinyume sana kukaa tu kimya kimya kuona jinsi anavyotupenda, jinsi anavyotumikia pasipo kumpa fursa siku moja ya kumkaribisha rasmi na kumpongeza rasmi kwa juhudi anazozionesha. Basi siku ya leo ndiyo hii, lakini tunaunganisha pia na tukio moja kama mnavyoliona lile la jana kule Veyula, ambalo ningependa nianzie na lenyewe kwanza kabla ya kumkaribisha Baba Askofu. Ndugu zangu, sisi ni kanisa kuu. Hilo halina mjadala, sisi ni kanisa kuu. Chenye mjadala ni kwamba katika mambo haya ya utoaji tumekuwa nyoronyoro sana kwa miaka iliyopita. Kanisa kuu, lakini kwenye hafla hizi za fungu la 10 unakuta tuko wa 8, wa 9 huko chini huko. Haileti picha nzuri kwa kanisa kuu. Lakini leo hii napenda rasmi kabisa nipende Tulipata pongezi kutoka kwa askofu wetu mkuu kwamba japo hatukushika namba nzuri sana mwaka jana, lakini tulionyesha bidii ya kuchupa kutoka chini na kwenda juu katika utoaji wa fungu la kumi. Alitusifia sana, lakini haya mimi nasikia ni malezi ya moyo. Mkristo anayejua wajibu wake katika kanisa, namna ya kulipenda, namna ya kulitegemeza, huyo lazima atafanya makubwa tu. Na safari hii naona ndugu zangu wapendwa, naoshukuruni sana, inaonekana ina mwaka huu kama mnavyoona tumepewa na tuzo, tumeshika namba ya 3. Hiyo sio haba, lakini lengo sio kushindana na wenye nguvu ya hela. Lengo letu kiuchungaji ni kuamsha ari ya moyo wa kulipenda kanisa, na hili naona tunafaili. Sio kwa sababu mko watajiri kuliko watu wengine, lakini ninapenda kuona kwamba mko watajiri katika upendo kwa kanisa. Kwa hiyo nawapongezeni. Hiyo sio sifa za paroko na wala halmashauri walei, ni sifa za kanisa zima, kuanzia jumuiya ndogo ndogo na Mkristo binafsi mpaka katika mipaka yetu ya parokia. Hongereni sana, lakini ningeomba turudi tena pale kwenye kiini, tulipende kanisa letu, tuangalie majukumu yetu. Maana angalieni, sadaka, zaka, fungu la kumi viko kwenye neno la Mungu, sio usanii wa mtu, hapana, ni neno la Mungu lenyewe linatuhimiza. Maana yake nini? Mungu alijua taasisi hii ambayo ni kanisa inaundwa na wanadamu, iko ndani ya historia, ina mahitaji yake. Kwa hiyo tangu mwanzo ameanza kulitegemeza kanisa lake kwa kuwataka wanakanisa wawajibike kama tunavyohimizana. Na hii ninaona mimi kama mchungaji wenu, moyo huu unakuja vizuri sana. Nina matumaini kwa niaba yenu, Mungu akibariki mwakani, hata kama sio hatuendi juu namba moja, angalau tushike namba 2. Hayo yatawezekana tu endapo tutaendelea kuwa na uelewa wa kulipenda kanisa letu. Basi kwa sasa ningependa niwashukuruni nyinyi nyote, mrudishe salamu zangu na shukrani zangu kwa kila mmoja kule jumuiani, kule familiani na kila mmoja aliyeshiriki zoezi hili. Mungu amlinde, Mungu ambariki, Mungu amuongezee pale alipopungukiwa, ili kazi zetu kama kanisa ziweze kusonga mbele katika utoaji huo wa fungu la kumi. Asanteni sana, shukrani na Mungu abariki. Baba Askofu Wilbrod Kibozi, tarehe 19 tulidhamiria tukupongeze, tukupokee rasmi katika parokia hii ambamo unaishi. Haikuwezekana kwa sababu ya majukumu ya siku ile, lakini leo tumependa kukua pamoja na wewe, tukikushukuru kwa dhati kwa moyo wako wa ukarimu, moyo wako wa upendo, moyo wako na bidii yako ya kichungaji. Sijawahi kuona mimi askofu anaenda mpaka kwenye jumuiya. Jumuiya zetu zinafurahia uwepo wako. Sijawahi kuona askofu anaacha muda wake siku za wiki anakuja kuungamisha. Lakini wewe mambo yote hayo unayafanya tena kwa moyo wa dhati kabisa. Kwa kweli unastahili kupongezwa mara mbili mara tatu na kuendelea, kwa sababu ile pastoral zeal unayo tena kubwa sana na inaonekana, na hakuna mtu ambaye anaambiwa kwamba mwenye macho aambie angalie, Mnaona jinsi baba anavyojituma. Sasa sisi ambao ndio wa nyumbani kwako tumeona leo hii tukupongeze, tukutie moyo, tukupe hamasa ya kuona kwamba tunakiri na kutambua juhudi zako katika uchungaji wako katikati yetu. Asante sana, na Mwenyezi Mungu akuzidishie bidii hiyo ili tuweze kufaidi tena na tena katika yale yote unayokuwa umetuandalia, yale yote ambayo unatufundisha. Asante sana Baba, tuko pamoja nawe, tunakuombea. Mwenyezi Mungu akujalie kwanza afya njema na uwezo wa kichungaji kama unavyoonesha, ili taifa la Mungu liweze kunufaika na juhudi zako.